Mizo walioandamana na klabu ya Simba kwenda Masri kwenye mchezo wa duru la kwanza robo fainali dhidi ya Al Masry pale Suez Kanali na kupoteza goli 2 kwa duara, ndo huyu. Na hapa tuko Terminal 3 uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere. Bwana Mzaramo, safari pole kwa safari, lakini pole kwa kipigo cha goli 2-0. Unaweza kutuhadithia nini wa Tanzania kile ulichokishuhudia pale Misri?
Tunakubali mchezo wa mpira, matokeo matatu tumepoteza, lakini tumepoteza kizembe. Hatujapoteza na kizembe kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo una haja ya kuzikashifu sana, lakini tunasema tumepoteza tu, lakini tumepoteza kama kizembe kwa sababu mpira tuliukamata dakika 15 za mwanzo, wao walionyesha wanataka goli. Umeona, baada ya kupata lile goli tu basi wakawa wamerelax, sisi tukawa tunashambulia mwanzo mwisho. Ile inaokuja tumefungwa nyingine ilikuwa counter. Baada ya kuwakosa wao na magoli haya huwa yanafungwa sana. Ukimkosa goli la wazi, ikipigwa ndefu unafungwa wewe. Hii inakuwa kama sijui unasema kiushetani. Yaani ukiwa umekosa goli la wazi kwao, alafu wale wakaupiga mbali, basi wewe una hali ngumu. Kwa hiyo tukaongezwa la pili, lakini tunasema tu kila mchezaji kule alipambana. Tumekosa magoli. Kwa hiyo tunawasubiri Benjamin Mkapa kwenye tanuri la moto, na hakika kabisa kwa Mkapa tutakachowafanya basi wataenda kuadisia kwao huko ambayo walipotoka. Watasema kweli kwa Mkapa hakufai, na sisi tunajua tu tumejipanga kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa mashabiki 60,000. Kwa hiyo watakapokuja kwanza tutaanza kuwafunga wakiangalia ile pitch ilivyojaa kwenye majukwaa, wakiangalia tu ofu wataingia hapo, pamoja na uwanjani. Kila mchezaji atakavyokuwa na performance nzuri, basi ndio itakuwa mwisho wa kifo chao. Al Masry itakuwa mwisho wa kifo chao.
Anatajwa Pinpin Musa Camara, anatajwa Leonel Ateba, wanatajwa Kibu Dennis, wanatajwa baadhi ya wachezaji nyota klabu ya Simba wakuwa na siku nzuri. Kwako kiwango cha Pinpin Camara, kiwango cha Ateba ulikionaje pale Misri?
Camara huwezi kumlaumu, unajua amekosa kucheza mechi mfululizo mfululizo, lakini hakuwa muda mrefu na timu, lakini kwa uwezo wake tunaujua. Ana sifa mzuri. Ile goli lilivyopigwa ukiangalia vizuri yule mpigaji nayo anatakiwa apewe maua yake. Kajitahidi pale, na mchezaji alokuwa anatajwa tajwa kila siku achungwe ni yule. Alipokaa ametofuka lile goli la kwanza basi, lakini baadaye akawa yeye ndo anacheza rafu mara kwa mara, ana kiwango kizuri. Kwa hiyo ukiangalia Kibu Dennis kafanya makubwa, lakini hatukuweza. Tumecheza ugenini. Ugenini kuna mambo mengi, maswaibu mengi tumepata ya ajabu ajabu ambayo hatukuwahi kuyaona kwenye mpira wetu. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingi wametufanyia. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisha nyumbani kwetu. Sisi tutakuwa waungwana, hatutakuwa watwana kama wao. Kwa sababu ukiangalia kitu kimoja, sisi kama sisi tumekwenda na mabendera yetu ya Tanzania, lakini tumekwenda na vitu vingi tu. Mfano stiki kama hii hapa ilikuwa ni ya bendera, haiko moja, nazo karibuni tatu, lakini pasi milioni anayo. Tumekwenda na bendera zetu za Tanzania na nini, lakini tumeshindwa kwa sababu wakati mwanzo mimi nazipeperusha nje hivi, nje ya uwanja, askari wamenifuata kwa wingi wengi, wanasema acha hii, nyie sio hamjashinda mechi, mpira haujaanza, hata timu bado haijaingia kwenye warm up. Acha hii haitakiwi. Nyie sio winner, acha. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu, lakini tumekaa wakati tunaingia hizi stiki walizizuia zote, ukiwa na headphone haitaki. Lakini cha kushangaza wao wameingia na mijengo kama mistimu, kama mlivyokuwa mnaona mibendera yao iko juu, mijiti. Si hivi tu wamekataza, wameingia na mabomba marefu, mabendera yamejaa wote, lakini sisi tumekataza. Lakini kuingia ndani pia, unajua kule balozi wetu wa kule Richard, Mheshimiwa General Richard I say ni mtu ambaye amefanya hamasa kubwa. Mashabiki wa kule wote wa Misri wote wamesogea pale uwanjani. Tulikuwa na basi zaidi ya 3 za mashabiki. Amewahamasisha kwa sababu hata tulikuja na Kigoma kilikatazwa kuingia.
Alikatuma nani balozi akatuma mwakilishi wake aende pale ahakikishe ile inaingia, nao alikataa, lakini kwa kuwa wanaujua uwanja ikapitia sehemu nyingine mpaka kikafika ndani, na walivyokiona ndani walikuja wakashangaa kimeingiaje kile Kigoma. Kwa hiyo ina maana ni vitu vya ajabu, lakini kuna wengi wametoka mbali hawajabeba pasipoti na wanakaa kule kule wanasoma, wamewakatalia kuingia. Hairuhusiwi, hamna passport. Wakati vitu hivyo vilikatazwa, wakati Ngogwe anacheza na Mambe Road. Unakumbuka wao walisema kutuambia sisi kwamba pale atakayokuja aingie na passport, mtu aje asiingie. Kwa hiyo mshabiki yoyote atakayokuja na passport, lilitoka Lungu kuja kwenye mwisho wa siku wale wakajibu hakuna hiyo kitu, na wale waliandikiwa barua, lakini.